Wewe mama. Kuna watu ndani. Fungua mlango. Wewe mama. Fungua basi mlango. Oh, asikia, usipofungua mlango sisi tutavunja. Mama nakwambia fungua mlango. Oh, usipofungua nakuja nipite nao mlango.
Ni akina nani hao?
Gadisa, hao ni kaka zangu, halafu kaka zangu ni wakorofi sana Gadisa. Mimi nahisi watakupiga kuumize Gadisa, sijui nifanyeje.
Usiwe na pressure kabisa. Hapa kuna kitu kimoja tu cha kuweza kunisaidia.
Oh, fungua mlango wewe.
Kitu gani sasa? Kitu kipi hicho?
Wewe mama. Wewe fungua mlango. Wewe mama. Oh, tukigundua nafanya ushenzi wowote humu ndani. Oh. Wewe mama. Oh, usipofungua mlango sisi tunapita nao. Oh. Oh, mimi ndogo wako simuelewi unajua mama.
Asante Mungu.
Hongera sana kaka yangu, na umshukuru Mungu wako kwa kukutoa kwenye mlango wa kifo.
Asante sana dada yangu. Na kama ulivyosema siwezi kuacha kumshukuru Mungu wangu. Maana wale watu walikuwa hawana nia njema kabisa na mimi.
Pole sana kaka yangu, kama utojali, unaweza kuniambia umewakosea nini?
Hamna hata nilichowakosea. Yaani ni
Gadisa mpenzi wangu, imekuwaje? Wamekuzuru my dear. Niambie imekuwaje? Kaka zangu wakorofi jamani. Ah!
nisikilize kwanza Mom Six, hebu tulia, punguza pressure. Mimi niko salama kabisa.
Ah, basi kama uko salama, hiyo ndo furaha yangu kipenzi changu.
Nitakucheki nikitulia basi baadaye.
Basi naomba ukitulia nipigie baba mtu.
Poa.
Dai 7 Dai 7 Love Kanani.
Mambo mrembo.
Mi sio mrembo, mi ni mtoto.
Oh, sorry. Mambo mtoto mzuri.
Hapana anko, ukisema mtoto mzuri maana yake ni kama ile ya mwanzo. Mi ni mtoto mdogo.
Aya poa. Wacha niende kama unavyotaka wewe. Mambo mtoto mdogo.
Safi tu. Shikamoo anko.
Tena shikamoo inakujaje hapo? Ukisema safi tu inatosha kabisa.
Yaani anko bana una vituko, yaani umenifurahisha.
Wewe Tuheifan.
Abe baba.
Simu yako hiyo?
Ndio.
Tuheifan mwanangu.
Abe baba.
Ina maana muda wote ambao nakuita wewe unisikii?
Hapana baba.
Sawa, mimi nataka kutoka. Hebu ingia ndani uniandalie chai.
Sawa.
Kana unaambia wewe.
Ah, jamani. Yaani nguvu za kupigana nisiwe nazo. Hata miguu ya kujitetea nayo ikae kizembe.
Sawa baby, serious bana. Inatakiwa uhame ule mtaa, upange chumba cha peke yako ili niwe nakuja kwako. Hii tabia ya kuja kuja nyumbani siku moja itakuletea tabu, make kaka zangu ni wakorofi sana.
Najua baby, ila kwa sasa ndo bado mambo yangu hayajakaa sawa. Na siku yakininyokea tu, na ama lile geto la wengi na panga la peke yangu. Kisha ndo utakuwa unakuja muda wote unaotaka wewe.
Nitakuwa nakuja kila siku nakwambia.
Wakati huo na kaka zako wanakuwa wapi? Sasa sikiliza, kwa kipindi hiki ambacho mimi bado sijajipata, mimi nataka niendelee kuwa nakuja pale pale kwenu.
Wewe, kaka zangu watakuua.
Hawataweza endapo nitakuwa nimejidhatiti.
Unajizatiti kivipi sasa?
Kuna sehemu nilipita pale kati, niliona kama kuna kilinge cha mganga hivi.
Pale kilingeni kwa mganga Dibozi.
Simjui kwa jina, ila nahisi ndo hapo hapo. Nataka niende nikachukue dawa.
Eloko nini lisusu na sala tata sambe yokolo sambo.
God have mercy upon us.
So young man, this is our charm. You have to use it once in a while. But before you open it, you have to tap it. After that you have to open and then.
Ah, mganga. Kiingereza hicho ungenielekeza kwa Kiswahili.
Ah. Sant Kayumba. Sawa. Sawa, shika kwanza hii. Sasa hii ndio ile dawa yetu. Sawa eh? Hii kabla ya kuifungua na kufanya matumizi yoyote unatakiwa unaipiga kikofi kidogo hivi. Mara baada ya hapo unafungua, unachukua, unapaka kidogo usoni. Unachota nyingine tena kidogo, unajipaka nyuma ya viganja vyako. Ukimaliza unapiga kofi moja, halafu unapotea.
Ah, kwa hiyo nikishafanya tu hivyo sionekani kabisa?
Hakuna atakayeweza kukuona.
Na nikitaka kuonekana tena mara ya pili?
Ni rahisi sana. Unapiga makofi mawili kisha unaonekana tena. Yaani kijana, mimi nakuhakikishia hii dawa ina usalama wa 100%. Yaani ukishatumia hii basi mambo yako yanakunyokea kabisa. Yaani kijana, ninakuhakikishia kabisa hii dawa ni salama salama na ninaiamini. Nakuhakikishia ukitumia hii dawa hakuna kiumbe chochote, mtu yeyote katika uso wa dunia anaweza kukuona. Aya, weka sada. Hey. Kameenda. Nitakuonesha.
Nikikaa sasa hivi na kufikiria wewe tu kwenye akili yangu.
Alafu unapenda uongo uongo wewe.
Ah, haya bana.
Alafu mbona leo umejiamini sana? Umefanikiwa jambo lako nini?
Uhakika mama mtu.
We.
Vipi wewe?
Safi kaka.
Unafanya nini hapa peke yako?
Nimesimama hapa, nimemsubiri, kuna mtoto nimemwagiza nifuatie sabuni dukani. Kwa nimemsubiri.
Basi sawa.
Mambo.
Poa vipi?
Poa. Vipi, mzima wewe?
Wa afya?
Vipi, mzee wako yupo?
Yupo lakini amelala.
Ah, vipi, uliniambia kwenye simu unapika, ushamaliza kupika?
Kitambo.
Ah?
Mm.
Sawa. Sema nini?
Mm.
Mi kama nilivyokuambia, yani imefika wakati nakuja kutoka huko. Yani nasema kabisa, natamani kuonana na huyo mtoto. Nashukuru Mungu nimekukuta hapa. Ah, nafikiri mambo yanaenda vizuri. Sema nini?
Mm.
Mimi sitaki kuongea sana. Mimi nataka niende na vitendo. Kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi kuna vitu unanichanganya. Sasa kwa kuwa unanichanganya, mimi kweli ushanivuruga. Mimi sipendi niongee sana hapa. Chukua hili teni kwanza.
Ya nini hiyo?
Wewe pokea tu mtoto mzuri. Maswali mengine tutaulizana baadaye.
Hapana kakaangu.
Ah. Sikia, 10,000 hiyo.
10,000 ndio.
Haya.
Ulisema una mazungumzo na mimi, ndio nimekuja kusikiliza.
Unajua mrembo, mimi nimetokea kukupenda sana. Na siku ya kwanza tangu tu nilipo
He.
na hata nilipoondoka moyo wangu ukalia sana na kusononeka. Kwa nini nimeruhusu mtoto mzuri kama wewe ukaondoka kwenye upeo wa macho yangu ili hali sijakueleza yangu ya moyoni?
Unamaanisha unataka niwe mpenzi wako?
Ndio hivyo hivyo. Uko sahihi kabisa. Nakupenda sana mrembo. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Tuheifani Ndondo.
Ewa, Tuheifan. Naomba nikuoneshe ni namna gani, ni namna gani, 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 namna gani,
Mm.
namna gani nakupenda sana Tuheifan.
Naomba uwe mpenzi wangu wa kudumu. Na sijawahi kumpenda mwanamke yote kama ninavyokupenda wewe.
Jesus! Jesus.
Samani. Kwa hiyo mrembo, niambie basi kama umelizia kuwa na Na kuahidi ukinipenda nitakuonesha upendo wa hali ya juu.
Ah, kwa mimi sikuelewi bana. Basi mimi naenda.
Haraka ya nini? Tulia. Tulia mrembo. Haraka ya nini? Tulia.
Watu haifan.
Niache baba huyo. Abe baba.
Unaniona?
Nini? Na kwa nini sikuone sasa?
Jesus! Jesus.
We kijana, sogea hapa. Huyu ni mwanafunzi.
Najua.
Unajua eh?
Mi nasoma naye, eti nasoma naye ili mwalimu wake.
Ah, mwalimu wake. Mfundishe vizuri masomo ya kusujudu.
Baba msamehe baba. Baba msamehe.
Sitaki. Acha nimfundishe adabu.
Baba msamehe baba, msamehe.
Nimsamehe sio?
Ndio baba.
Ndani. Nenda ndani. Kimbia!
Najuta. Halo.
Halo.
Mzee kwanza shikamoo.
Marhaba.
Mzee nilikuwa naomba nikuletee ile hela yako.
Mimi sikudai.
Hivi mzee kwani siku ile sikukupa hela yako?
Baki nayo tu kijana.
Ah, mzee.
Kwaheri.
Halo. Ah, kamekata.
Sema kimeumana.